Kaja pale kwa Zimbabwe wakanielekeza, bana, sikiliza hapo upate gari hapa, vizia mabasi ya kampuni moja alinitajia Delta Force, ya Delta Force. Ya Delta Force yanatoka Harare yanapita Beitbridge moja kwa moja yanaingia South Africa. Delta anatuacha Beitbridge, ukiomba wanakupa lift, wanajua mfanya biashara hapa na bidhaa zako unauza moja huku stock mzigo au kuchukua change. Huyu tumekaa saa 3 na dakika 45, sasa nisahau, saa 4 kasoro. Gari la Delta halijasimama kama kusimamishwa, limesimama kwa lenyewe kwa bahati mbaya yake. Yule bwana anaongea naye Mzimbabwe yule dogo janja, akanifuata kumwambia, anaongea naye Kilugha sana, msemesha Kivenda. Papa akaongea naye, akaongea naye, akamwambia bana sikiliza, yule kule bila umchukue, ananiita. Anambia njoo. Unaona unaenda wapi? Anambia mimi brother Beitbridge sio mbali nitafika. Wewe unaenda wapi? Where are you going? Anambia South Africa. You have passport? Kaambia hayo. Katoka passport kaangalia. Anza document yellow fever, ngambia I don't have. Corona card, kaambia I don't have.
Ah, ilikuwa ni wakati wa corona eh?
Wakati wa corona ndio zipitike hapo.
Yes.
Akanirudishia ile passport yangu. Hii ndio ikawa. Nikaingia nikapata siti, gari yote jana nimepaki na nikakaa kwenye siti zangu. Tumefika Beitbridge, kabla hujafika Beitbridge basi napaki kunje kabisa juu. Yaani custom ya Zimbabwe ndio hii, kabla hujafika ile daraja. Ndio hii hapa. Basi zimepaki huku juu. Akanidrop pale ule brother. Akaniambia mdogo wangu mimi ofa yangu imeishia hapa. Sasa hapa you have to find your way. Tafuta njia yako. Nikakaa hapo pale nikafuata muuza line mmoja kavaa kiti cha MTN. Sasa ni msawi dada akamfuata muuza line. Nikaongea basi kama nielewe ananiogopa. Unajua kule watu hawaaminiani. Hata sasa watu hawaaminiani kwa karibu. Akanipa kama nafasi fulani hivi akaniambia no no no, I don't know anything my brother. Nikaenda taratibu na angalia mazingira pale, watu wanavuka vipi. Nikaona watu kundi la mguu wanapita kwenye daraja kwa wanaenda washuka chini. Nikasema wala wanaenda wapi? Ngoja niunge kwenye kundi moja. Kuna basi likashuka la watu. Naona anaongea na ajenti wao anaelekeza kwenye ile njia ambayo kuna kundi moja naona anashuka na ile njia daraja. Njia itapita tu watu hivi kwa yani daraja unavuka kitu pembeni kuna njia la watu ya watu imetengenezwa special. Kweli baadhi ya watu wanaposhuka lile na mimi pale pale nikashuka na wale watu kama abiria mwenzao, kumbe wala siwajui hata kidogo. Na uzuri mimi kwa sina begi. Ile begi la kubeba kama labda na mzigo mkubwa. Hapana, basi mimi niko na nguo tatu, nguo zote nimevaa mwilini. Yaani t-shirt nimevaa mwilini zote.
Huna begi?
Ya juu kichafuka nikitoa nikichukua gari nimetoa gari hapo hapo. Hiyo nimeshaisusa tayari, mpaka nimeiacha sadaka. Kwa hiyo nikatoka na abiria na na abiria wale. Hata hapa kwenye njia cha kupita cha njia hivi tuvuka mto sasa hapo cha Beitbridge unavuka. Cha watu lakini unapita watu. Watu wengi wengi tu watu wanaenda. Wanakwenda pili za South Africa hii askari wale pale. Wakaenda
Hapa mgongi passport.
Huku Zimbabwe sijagonga, nimefuata kundi la watu brother. Sijagonga bado na passport. Yaani passport ningekuonyesha brother, mimi Zimbabwe sikuingia South Africa kugonga bado Zimbabwe.
Ah, kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kama vile unavyosema unavyoa sisi kama Namanga. Na si unajua kuna wale wenyeji wale ambao leo wanavuka, si ndio?
Ehe, sasa Beitbridge mimi nimevukaje brother? Beitbridge haina wenyeji kuvuka utaenda wapi? Kwa sababu pale si mto ule umegawanyishwa ni popo ule. Kuna daraja la gari na la kupita watu ambao limepigwa CB. Mara kwanza naona watu abiria wameshuka wengi kwenye basi. Kuna njia wakashuka nayo naona moja kwa moja kwenye daraja kule ya watu. Wameingia kama kwa ndani hivi hapo wamepandisha nao. Baadaye na wale kule juu wanatokezea. Nikasema wanaenda wapi wale? Mbona hawajapita huku ni kugonga upande wa Zambia wa Zimbabwe? Nikasema sio kesi. Unajua gari la pili nikiona mimi niunge tena. Kweli Mungu si Asumani. Gari la pili kaja tena la njano alikumbuka style hili ilikuwa lile mpaka pale likashusha abiria wake na wengi tu. Wala abiria kwa na ajenti wao. Ajenti hajaingiza upande wa Zimbabwe. Akaleta moja kwa moja kwenye kile kinjia ile njia mara kwanza. Mimi nikaunga nao wale watu. Kuungana mpaka ngambo ya pili nishavuka mto daraja nishalivuka niko South Africa. Sasa wanaenda wapi kuongea pasipoti zao? Yule agent wao akachukua pasipoti zao zote wale watu. Anawasemesha Kilugha sasa. Wakapanga mstari pamoja, unaona wanaume huko wanawake huko. Nikakaa kwa wanaume mmoja pale pale. Haya uchukua pasipoti zangu. Sasa yangu ni tofauti ya blue. Hawa za kwao tofauti rangi yao za kijana ziona zingine hapa. Nitastukiziwa. Hata anazichukua akapanga msururu mrefu. Wakagongea kwenye kichumba kidogo wanachogonga watu wa malori. Unajua kuna pale kuna Beitbridge kuna gongea huko abiria wa magari na huko wa malori hapa chini. Nikaona mpaka kwenye malori pale chini pale. Sikujua kama malori, sema nimemuuliza jamaa mmoja kavaa reflector. Hapo ni nini? Akaniambia hapo naenda kugonga passport kwa madereva truck. Are you truck driver? Nikamwambia hapana. Ah, go up there. Kana hapa kuna lori. Kaka pale basi nikabunda pale. Akapakia watu wake watu wake watu wake watu wake watu wake watu wake. Nikapandisha nao mpaka juu. Sehemu ya ukaguzi ambao wapo gari basi yenu alisubiria pale nakuja. Nakagua basi leo nyinyi mnaondoka pale. Basi sasa passport yangu yote niko pale Limpopo unajua mpaka muda huo. Kama abiria nimesimama hivi.
Hiyo kama saa ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa saa 5 usiku kwenda saa 6.
Ishaingia saa 5 hiyo.
Giza ishaingia usiku mnene pale tupo.
Naitafuta saa 6.
Tupo baridi kali Limpopo pale yani. Tushafika boda pale baridi kali sana. Wanapokaa watu wengi mimi kama abiria sijapigiwa passport yangu yoyote. Kimya sana pale. Gari limekaguliwa ya kwanza kwenye foleni naenda ya pili hapa nitatoka vipi?
Nikamwona ajenti mmoja anapiga sana dili za ajabu ajabu, anaongea na huyu askari huyu kazama mkuni katoa randi kampa huyu, kampa huyu, kampa huyu. Unaona ajenti yule mtu ameshemishe. Ngoja kitu yule mimi nitamfuata. Kwa nikamaliza baadaye nikamfuata yule brother Mzimbabwe, akaniangalia hivi. What do you want? Nikamwambia brother, I want to pass there. I want to go to South Africa. English sielewi vizuri, nataka kublock. Hiyo tutajua na umo humo.
Huko huko mbele ya safari.
I want to go to South Africa, my bro. I want to pass this way. You have passport? Nikamwambia I have. But no any document. I'm from Tanzania. Nikatoa passport kama hivi. Akaniangalia usoni. How much you have? Ah, how much now?
Na hapo una kiasi
Hapo umebaki na kiasi gani?
Hapo nina kwacha 340.
Kwacha
Kule nilitoa 100 kule. Nakumbuka eh? Nilitoa 100 kule kwa dada wa Zimbabwe pale, pale nani pale Boda customer nilimpa 100.
Boda.
Nilikuwa na 440. Kwa kabakia 340 nikabakia nazo kwenye ile 100. 340 ndio ninayo hapo. Nikamwambia brother yule alafu ni kwacha. South Africa unaenda wapi? Sijui nitaenda wapi. Sijui naenda Durban, nitafikia wapi? Na nilikuwa mjinga yule jamaa niambia tu Johannesburg, lakini sijui Johannesburg ni sehemu gani.
Kwacha 340.
Kwacha 340.
Kwacha 340.
Ambayo sasa
Kwa ni kama shilingi ngapi ya kibongo?
Kama kibongo, sababu kwacha 100 kama 10,300.
Sio hela baba, hata laki haifiki. Bana,
Kwacha 100 ni
Hamna hela humo.
Hela.
Kwacha 100 ni 10,300 napata. Kidogo landi ni 14,000, 13,000 inakuaga sometime. Kuna change kutuma hela nyumbani.
Baba anaweza hata 40,000 alikuwa hana. Ehe.
Basi pale nikamwambia baba, naona basi ni kwacha hizi hapa. Na kwacha tukamwambia yule hapa. Okay, wait for me. Kaka sasa namsubiri kwa hapa abiria pale. Hivyo namchezesha yeye kumwangalia. Kama mambo yake ndio kuanza kubisha kwa watu pale. Kapata askari mmoja kuniuliza, askari mmoja kanigonga. Askari, why you stand here? Kaamba wait for the bus. Where the bus? Nikamwambia last one. Ah, okay, stand there, not allowed to stand here. Asante Mungu. Kaka pembeni kimya nikasikilizia tena. Huko namcheza yule brother yule. Baadaye nikamuona. Kuna abiria tena watatu wa Zimbabwe na polisi mwenyewe. Mimi nikawa wanne. Tukachukuliwa taxi. Ukitoka pale Beitbridge kuna sehemu kama kuna kimzani fulani hivi. Akasema tokeni kama kwenye mzani natembea, kuna sehemu kuna supermarket mtakaa nje, kuna taxi ndio tutawachukueni. Hiyo taxi chapa kieni hapo. Kuna abiria wawili wako wanaenda Johannesburg, lakini wanapelekwa sehemu ambapo watapata usafiri wa rahisi zaidi. Yaani taxi haipeleki hizo mpaka Johannesburg. Inakuacha sehemu ambayo ni rahisi kupata usafiri kufika wapi? Johannesburg. Kuna abiria mwingine anaenda Limpopo. Pale pale tu achezi mbali na pale. Yaani anaacha tu hapa anasogea mbele anaingia kijijini huko kwa wazao wenyewe. Nikasema na wewe hapo, mimi na Johannesburg. Utakuachwa huyu utapatana basi na huyu abiria. Nikasema sawa, thank you brother. Where's my money? Kazama mfukoni nikampa kwacha 100. Akaniambia no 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 no, not my money. 200 kwacha hivi. Brother, I only have 300 kwacha. When I copy 200 kwacha, what remains me? Nikamwambia no no, I don't care of that. Give my money. Hajui kuhusu wewe maisha yako.
Ukampa 200.
Nikampa 200.
Ukabaki na 100.
Anakurudisha kule ulipotoka. Basi hapo nikampa 200 yake brother, bana 200 yako brother ni hii. Hii hapa.
Kabaki na 100.
Kabaki na 140. Nikatia mfukoni 140 yangu. Brother tukashushwa, nikakaa mpaka Limpopo. Siku ya kwanza nimekaa Limpopo, siku ya pili nikakutana na bongo zangu Limpopo pale pale, ndio Mungu jue tu ajabu nao pia kama mimi wamekwama. Ila zuri wana simu kupiga ndugu zao ambao wako South Africa, Johannesburg, wapige simu pata chochote kitu wasaidiwe kusogea mbele zaidi.
Kuvuka.
Nikakaa na tushavuka boda tu Limpopo sasa upande wa South Africa tayari. Kwa wazao wenyewe huko vijijini tumekaa nao. Basi pale tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna dogo mmoja nikaa naye mtoto wa Mbagala. Anaitwa Chimwane. Yule katokea Mbagala huko Mbagala kuu Chimwane. Akatumiwa hela na omboi wake wa Mbagala ambaye yuko South Africa. Baba simu za kwamba zawa zawa. Akatumiwa ile hela tulipata kama tulipata randi 800. Kutoka Limpopo mpaka kufika Johannesburg nauli ni randi 120, 130, 140. Ilikuwa na range humo kuipata kuitafuta. Kutoka pale mpaka kuitafuta Durban, Eastern London ni karibu zaidi. Ila kutafuta Johannesburg Sio umeelewa kwa makini.
ni mbali.
Chagua sasa wewe mambo yako yako wapi? Ah, mimi nikasema bana hapa mwanangu mimi nimesha popote. Nilipotoka na najua mimi mwenyewe. Mdogo wangu sasa Johannesburg hela unayo. Mimi nilipie nauli ya kutoka hapa kufikisha Eastern London. Ndio the first mguu wangu wa kwanza kukanyaga South Africa nafika Eastern London.
Hapo ndo umeingia sasa.
Ndio nimeingia kama hivi mtaani Eastern, nyumba za chini kama hivi, yani nimeingia grams, yani hapo nimeingia Eastern kama hivi papo, nafika nakutana na rasi moja. Na maana sasa kama Mtanzania mwenzangu.
Hiyo sasa saa ngapi hiyo?
Hiyo.
Hiyo kesho Ishapita kama siku mbili.
Kesho yake hiyo. Ah, okay.
Limpopo nimekaa kama siku tatu Limpopo pale. Yaani kama siku tatu shapita ndio nishaingia sasa Eastern London. Hapo ndo karibu na ule kutoka na Johannesburg. Nimekaa Eastern, nafika Eastern, simjui ninayemjua. Yeye anatembea tembea sasa mitaani sababu kumekupikia kumekucha, unajua eh? Anatembea tembea na muona kama jamaa moja rasi hivi, ana kisaluni fana kama mbongo mwenzangu huyu. Nikamfuata nikamsalimia, how is it brother? Ah, akamwambia fine. Brother, so can you no speak Swahili? Akaambia Swahili, ambaye anajua kuongea. Akaambia anajua kuongea. Kama Mtanzania mwenzangu, mimi Mtanzania mwenzako ndio. Ah, my brother, bado nilivyokuona. Vipi bwana ndogo, mimi kwanza naingia sasa. Unaingia sasa hivi? Kama Naingia sasa hivi.
Dada.
Ah, kweli dogo, ambia tulie kwenye kiti hapo, kwenye kiti kweli. Katoa maji, kanigia maji, nikapiga maji. Umekula kwanza kabla? Brother, nimekula bado sijang'ata. Sikia sikia dogo nifunge goli hapa tukapate msosi. Wewe unatokea wapi? Huyu ametoka sehemu fulani Dar es Salaam Kinondoni. Ah, huko Kinondoni hapo watu wa Mwananyamala wapo huku, watu wa Kigogo wapo huku, wa Kinondoni huku hakuna huku. Ila utaishi nao sababu bongo zako utaishi. Mtu mzima kana alikuwa brother. Fresh relax mdogo wangu ndo umefika, nini kuwa na amani, kitu kiwanja ananipa hope sasa. Poa poa, nimekaa naye pale mchana mchana tukafunga goli pale kurudishia kwa muda, tukaenda kung'ata sasa msosi mimi na yeye.
Unaambia unakuacha tu hapo.
Hapo nakuacha dakika kwa cha 140. 200 nishamwachia yule jamaa kule. Na yeye kwa cha 140 yenyewe nishati kama baki kwa cha 100 ilibakia nayo vijana wa South Africa. Kweli basi kutoka pale jamaa tukafunga tukaenda kung'ata msosi. Akatoka kama randi zake 50 hivi akachukua msosi, mimi na yeye tukang'ata ugali na kuku, kuku bei rahisi sana. Tukapiga ugali wetu na kuku pale tukashiba fresh, maji, soda nini, kanichukulia sigara, tukafika pale mpaka golini kwake. Ah, hapo mlango ushafika. Sasa mimi wangu mimi naishi na mke. Chumba changu ni hichi Kimoja.
kimoja.
Ila nini mimi sikutupi wewe. Nitakutafutia mambo utaishi nao ambao wanaishi ghetto ghetto wako wengi. Nikaambia fresh brother, hiyo haina noma. Kweli mwanangu jioni jioni kafunga goli kama saa moja moja hivi. Kule pametulia kijijini kule. Tupo kama huku bana movement zipo nyingi.
Katika mpaka unafika hapo hujawahi kuwa na fikra nigeuze tabu ulizozipata njiani?
Hiyo ndakuhadithia, kuna kipindi nilitamani kurudi nyumbani. Yaani kuna kipindi kweli unatubu kabisa, jamani hapa atokee Mwenyezi Mungu tu yeyote yani. Ashushie neema tu pap nauli hata ati kama immigration. Anarudisha tu ndani, sema ndo utakaa miezi mingi lakini arudishe tu nyumbani kwetu. Nirudi tu Dar es Salaam nikaanze upya somba. Hiyo natamani maisha yapo. Ishafika stage hiyo brother. Na ishalia kabisa mpaka chozi ndio wanangu ya.
Ngoma ngumu hiyo. Kushoto nyeusi, kulia nyeusi, juu nyeusi.
Yaani ishakubali matokeo kwa sababu hapa baza hapa hapana. Nirudi wapi? Nyumbani.
Hiyo ulikaa baada ya muda gani ndio ukapata hizo fikra?
Hiyo nilikaa baada kama
Najua nimekupeleka mbele. Najua tunatamani kujua Ras alikusaidiaje pale.
Ya, sasa ndo kwa Rasi hapo, Rasi nikafika jioni akanipeleka geto kwa washikaji. Geto nakutana na watoto Mwananyamala, watoto wa wapi, nikalala siku ya kwanza.
Wa Bongo maana yake.
Bongo napiga nao story, tunaongea Kiswahili usiku tunavuta bangi fresh bana, ongea hivi kwa sababu kwa maisha uhalisia.
Eh, si ndio ganja planter man. Yeah man.
Usiku tunawasha ganja nini? Huku tunakunaita gongo vimrija. Siku vigongo vitu kutoa baridi vimrija. Mwanangu fresh maisha.
Wewe ulikuja miezi gani?
Huku nilikuja miezi ya baridi.
Aya.
Mapema.
I say.
Kipupwe.
Hiyo
Joto saizi hapo.
Hiyo advice nyingine inabidi tuwape wasafiri, mabaharia kwa bondeni May, June, July. August. Ah, usije kwa sababu tena hasa kwa watoto wa Dar es Salaam. Kwa watoto wanaotokea sijui Iringa, Arusha, baridi wanaizoea afadhali. Lakini kama umetoka Dar es Salaam, maisha yako pale usije mwezi wa sita huko. Kwa sababu kwanza pa kulala huwezi kuwa na mablanketi ile kwamba unajua baridi raha yake ndani ya nyumba. Sio mtaani ile kigeto geto. Ah. Kule kuja miezi ya baridi.
Ya baridi baza kuna baridi mpaka tunaambia kipindi kwa danger. Amruhusiwa ni danger kwamba usitembee umbali mrefu kwenda sehemu. Unaona mkono kufa ganzi. Mimi nikafika kwa Mamboy kaka siku ya kwanza, siku ya pili. Mamboy sijui kazi gani wanafanya. Ila wawili asubuhi wanatoka wanaenda kuuza bangi. Naona kabisa akitoka asubuhi wanapanga bangi zao wanatomoka. Wengine nashinda nao pale ghetto. Nangu kazi seuna kazi utapata hilo jioni. Kesho jioni kazi utapata. Jioni blaza nakumbuka saa 3. Kaja mtungi kuna pombe Godonsi. Bimba anaweza kama randi 160 hivi. Kaja Godonsi mezani pale. Pombe napanda mtakichaga, chaga pombe achagi kunywa. Ah, naogopa sina ya hao tipu kwa watu, ni pombe vivi tu. Mimi ndavuta bangi tu washikaji. Kunywa kidogo.
Ngoja, futa nani?
AC. No AC. We are dying, my brother. We are dying here.
Just a little bit AC.
AC.
How we can open the windows?
Is it safe here?
Yeah.
Umeona?
Ikaja pombe.
Godonsi kaja usiku tuko machizi hao wawili. Kaja mwingine watatu na Godonsi pale pale bwana wa mtakichaga kunywa pombe kidogo situa mawenge. Mimi navuta bangi tu washikaji sielewi. Kula kidogo acha mapepo wewe mtoto wewe. Ah, anakunywa Pale.
Lakini pombe umeshakunywa Tanzania?
Nakunywa, yani ndio hivyo sasa, basi na sio kwa mgeni na ufia, ila nakunywa pombe yani fresh ya. Sasa usiwajui sio mambo
Godoni unaijua Godoni? Si Godoni.